Bibi. Maji hapa.
Toka enkare.
Bibi, maji hapa.
Kunywa maji basi mama.
Haya hapa bibi.
Toko yeye enkare.
Kunywa maji kidogo.
Niacheni.
Kidogo, kidogo.
Niacheni.
Kidogo, kidogo.
Ui.
Orkitok taa ele likinchorita enkare.
Ui.
Toko.
Ui.
Wewe ni mkuu. Kwamba unalia, we mweleze kwa sababu huyu ndio umekuja kwake.
Lakini nilikuja jana nikapelekwa barua, nikapeleka yule mshika la lakini balozi alimpelekea la akarudisha balozi, akasema kwamba huyu balozi wangu na nimekuwa na uwepo wa barua aitwa leo.
Eh. Wapi? Nani?
Sasa leo napigiwa simu, anasema amerudisha na kaka kubwa na tesa, akasema tutaki, hatuendi hapo, hatuendi kwa sababu najua anavyoninyanyasa. Amekataa kuja, amerudisha barua jana niliyopeleka.
Kang'ae ilo doi?
Balozi
Bibi, unaishi na nani wewe? Unaishi na nani?
Kang'ae
nani
Wewe.
ibutare tine nimanya?
nenda kapige ongea na huyu. Owe alivyoniambia, hebu amekwambia amerudisha, ndipo amemwambia balozi kuja hapa,
Makonda ndo nakuita hapa, njoo mara moja.
sio huyu
Eh.
ni nani huyu ni
Unaongea na
Tapala pemelotu ilo
nani,
mkuu wa mkoa.
loipotoki.
sio huyu aje yule akueleza njia alivyosema alivyorudisha.
Eh.
Mwambie mama Dina kwani amekataa kuja. Huyu nimemwita
Aya, yule aliyemuita bibi yuko wapi?
yule anayeninyanyasa, sio huyu aninyanyasa.
Anayemnyanyasa.
Muulize balozi amemchukulia barua akakataa. Muulize balozi
Okay. Balozi yuko wapi?
amempeleka anakosa, balozi anakosa, amepeleka na sijapumzika jana.
Eh. Basi nisaidie mwenyewe barua alikuwa ameandikiwa. Umwambie huyo alikuwa ameandikiwa barua ya kuitwa ofisi ya mkuu wa mkoa.
Amekataa huyu aliyepeleka
Eh. Si umeiona hiyo barua?
huyo msika mpigie basi namba yake huyu
Ngoja wewe. Eh? Eh.
Tapala doi.
Umpelekee huyo afu mwambie anaitwa hapa ofisini.
anaye amerudisha kakaangu amepokea, kamwambia balozi wangu
Basi sio shida bibi.
Tang'asa tigirai.
Bibi sio shida. Eh.
Kuna ndugu yake anaitwa Luka, maana sisi tunamfahamu huyu mama.
Eh.
Ndugu yake anaitwa Luka. Luka Kivoi. Sasa huyu mama hajajaliwa kupata mtoto. Sasa anadai kwamba ni yule ndugu yake ndiye anamnyanyasa.
na
Kwa mkuu wa mkoa unataka nini?
jengwe
Ijengwe. Ina vyumba vingapi?
Kerumu ya jeta.
are
Amesema ni rumu mbili.
Ni vyumba viwili. Mimi nakujengea.
Sikiliza, ila aliyejenga anachukua amesema
Nakujengea nyumba kiako. Serikali ya Mama Samia imenipa mimi kuwa mkuu wa mkoa. Hapa unaongea na mkuu wa mkoa.
si mlaumu mama yangu, si mlaumu mama yangu
Tutakusikiliza basi, tutakujengea hiyo nyumba ya vyumba viwili.
Kitiaka kishetakini ngaji orumu yare nikilipokini masaa inono tenetii ang.
Tutalinda nyaraka zako na utaishi hapo hapo kwako.
wasipokuja
Tutalinda sisi serikali.
Kaidi atimpotu nele.
kujenga
Unaona sasa wenzako nao wanaanza.
Ngoja kwanza, njoo kwanza yeye.
Wewe tunakusaidia liishe la kwako. Ukiendelea kupiga kelele hivi, kwanza ondoa uchungu. Mungu hakai mahala pa hasira.
Yeye akegira doshi. Mindipa inosu.
Unaelewa? Mungu hakai mahala pa nini? Pa hasira. Ukiwa na hasira utashindwa kusamehe. Ukishindwa kusamehe utashindwa kupata baraka za Mungu. Vyumba viwili nimekwambia mimi mkuu wa mkoa, kwa nafasi aliyonipa Daktari Samia, ninafanya haya kukuhakikishia wewe unaishi kwenye nyumba yako.
Kitiaka ore rumu yaja kishetaki.
Huyo diwani nitamuita, afisa ardhi atakuwepo, tutatengeneza hiyo nyumba yako, tutakukabidhi hiyo nyumba na utaishi kwa amani. Hakuna atakayefanya nini, atakaye kuingilia.
Atakayeingililia
Na sisi tutasema, wewe utasema unataka nani mwingine uishi naye, wewe ndio
Tiaki daashe.
huyu hapa ndiye ananilisha na chakula, ndio anakuwa hospitali
utakayechagua. Ehe, huyo ndio huyo utaishi naye.
Tiaki ashe.
ndio naishi sasa hivi, kwa sababu sina ukikaa kwa watoto
Utaishi naye hapo hapo. Tumeelewana bibi? Tumeelewana?
Tiaki ee.
Tumeelewana?
Amina, amina.
Eh? Sasa haya yote ni ya Mama Samia. Mimi hata hela zenyewe sina. Nitaenda kumtafuta mama, nitamuomba, atanipa. Nitamwambia kuna bibi yangu kipenzi alikuwa ananyanyasika, wanamfukuza, wana nyumba yake imebomoka, wanamnyanyasa. Atanipa hiyo hela, nitakuja kukujengea hiyo nyumba. Na leo wasaidizi wangu watachukua taarifa zako, watachukua namba zako za simu, au waliokukosea wote samehe. Kwa sababu Mungu ndo anayekupenda, ndo kakupa mpaka sasa hivi unaona mpaka umekuwa na mvi hivi. Wengine si wanakufa wakiwa vijana wadogo tu, lakini wewe amekulinda, amekutunza mpaka leo umefika hapa.
Tiaki daashe.
Sawa? Unanielewa mama? Kwa hiyo sio na shaka, sawa? Ngoja wasaidizi wangu wakuchukue. Sawa? Huyo mwingine huyo achana naye, tutamtafuta sisi wenyewe.
Toning'o.
Mradi umepata cha kwako, utapata pa kukaa, utapata maisha yako yataendelea basi.
Toning'o.
Sawa bibi?
Toning'o.
Haya, mwanasheria wako aliyekuwepo yuko wapi? Yuko anakusimamia.
Sasa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda anamtafuta mwanasheria anayehusika na masuala ya kisheria hapa mkoani kwa ajili ya kuhakikisha tatizo la mzee huyu ama kikongwe huyu linatatuliwa. Kinachoendelea hapa ni hisia. Mwanasheria amefika.
Ukae na Alan mtengeneze taarifa zake, mumtafute mtendaji wa kata hiyo, kata husika, aje hapa akakague eneo, Jumatatu aanze ujenzi. Haya.
Maagizo yametolewa na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kwa mwanasheria huyo kufuata maagizo. Bibi anasemaje?
Mungu ni mazuri tu, usiwe na shaka bibi yangu. Wewe mshukuru Mungu, mshukuru na Daktari Samia. Sawa?
Nampenda mama yangu. Nampenda mama yangu. Ningekuwa na kama sio shida, ningekuwa na ningeenda mpaka Dodoma. Tafute mama yangu.
Mama Samia ni mtu mwema sana. Ana upendo mno.
Nilikuwa nasema ajue wanyonge wako wapi.
Ndio maana amenituma mimi kuwasikiliza nyinyi wanyonge.
Mungu wanyonge
Asingenituma nisingewasikiliza. Hapa Rais wetu Samia kanipa jukumu la kuwahudumia na kuwasikiliza watu wenye mahitaji bila kujali kipato, bila kujali elimu, bila kujali una ndugu serikalini. Amesema watu wote kwake ni sawa. Kwa hiyo wewe endelea kumwombea, sawa?
tunamwombea kwa sababu kama baba taifa, kwa binadamu wote ni sawa.
Sawa kabisa. Endelea kumwombea. Haya, ngoja mwanasheria akuchukue.
Kama baba
Tunamuita na mtendaji wa kata, anakuja kukagua nyumbani kwako. Jumatatu anaanza kuchimba msingi. Sawa? Haya mama.
Ahadi ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ni mama huyu kujengewa nyumba ya vyumba viwili na Jumatatu wanaanza kuchimba msingi. Ndicho ambacho kimetokea. Hisia zinatawala hapa kutokana na kile ambacho kinaendelea.
Taratibu.
mguu nauma na nani hapa.
Mguu eh? Haya. Haya, mwache amsema naumwa.
Ngoja wewe.
Taratibu.
Ni upendo wa aina yake, mkuu wa mkoa akimuinua kikongwe huyo kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri.